Kuepukana na hizi gharama ambazo kila mwaka zinakuwa zinapanda zinapanda, na gharama zikipanda, wadau wa bia wanakuwa wanapata pesa ndogo. Kwa maana kama share ya serikali ilikuwa ni dola milioni 100, inashuka kwa kiwango kikubwa sababu gharama za uendeshaji. Ziko teknolojia mpya, raw CIP processing, bromine, ambazo ni rafiki wa mazingira, sumu yake, madhara yake kimazingira au kwa kutana contact ya binadamu ni ndogo au almost hakuna. Na teknolojia hii ambayo tayari imeshaanza kutumika inapatikana, na tumewauliza, mmesema mtaifikiria, lakini sidhani kama ipo kwenye mpango wenu. Hofu yangu mimi ni mazingira, ndio moja ya kazi na jukumu lilopewa na mamlaka zinazohusika. Lakini kama kiwanda kitaendelea hivi, kina create unnecessary expenses. Sasa hizi gharama ambazo zikishawekwa humu na baada ya auditing na baada ya kuwa verified, bado kiwango cha shares za shareholders zinapungua. Je, sasa lini mtakuwa na mpango wa kuja na teknolojia mpya ambayo ni environmental friendly, gharama yake ndogo na athari za sumu vile vile ni almost ni ndogo sana?
Hii ni kwa sababu ya kuanza kutransfer maji kutoka kwenye hili bwawa na kupeleka kwenye Rama pit. Lakini pia kuna, kama unavyoona pale, kuna evaporators ambazo zinafanya kazi kwa hizi lengo lake lilikuwa zimekuja katika kupunguza wingi wa maji, lakini hazikufanikiwa, na hii ilitokana na kwa kuwa na maji mengi katika mwaka huu. Kwa hiyo hapa zinazofanya kazi sasa hivi zimebaki 4, hizi zingine tumezima kwa sababu umeme hautoshi. Tunahitaji umeme kwa ajili ya pump kupeleka Rama. Kwa hiyo kwa haraka haraka hizi ndio feature ambazo unaweza ukaziona hapa, na bwawa letu lilivyo limezungukwa na pipe kama unavyoziona. Hizi pipe zingine ni za maji, lakini zingine zinabeba tailings material kutoka plant, na zikija hapa kunakuwa zinakuwa zina vitu vinaitwa spigot ambazo ni line nyembamba zinaweka tailings katika hii dam. Kwa hiyo.